Kiwa wangapi wamechoka?
Amekuja na nyundo yawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninafurahia, nafurahiaga injili sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba kuanzia leo hatutaharibu wakati na nguvu wetu kufanya kazi ya bure na kujichokesha bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Napenda mafundisho kama hayo, inaturudisha katika line. Si ya kwamba pokea, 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 pokea. Umepokea miaka 10 na mkono tupu, hauna kitu. Lakini wakati mhubiri anaamka anasema leo ni siku yako, unapokea, unainua mpaka kiti juu. Ukirudi kwa nyumba hauna kitu. Ukirudi kwa nyumba bado ding, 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 ding. Nipe pesa. Ukitoka hapa unaenda kuzembea. Lakini wakati mhubiri anahubiri, umeweka gia ya kureceive. Nani aliweka hiyo kitu hapo? Akasahau naye wewe una receive. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwa kweli nasi sisi pia washirika pia tukiwe very sensitive. Tusiwe tunafunikwa tu na tunasema amina. Kwa tu mtu akusema mtumishi, mimi nihubirie utakatifu niende mbinguni, utakuwa umenisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa umenisaidia.
Tafuteni kwanza.
Ehe. Alafu haya yote yatakufuata automatically. Lakini sasa tumebadilisha yale ambayo yanafaa kutufuata ndio sisi tunafuatana nazo. Nataka gari, nataka nyumba, maisha mazuri. Hapana bwana.
Ndio hiyo sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwangu, wacha nikwambie kitu moja. Hata saizi ukienda kwa mke wangu atakwambia kwamba huyo Steve najua ni mtumishi wa Mungu, lakini mambo mengi ya dunia imsumbuangi. Hata ukimletea ujumbe mzito sana, tuombee hii kitu Mungu atufanyie, namwambia kwanza tulia, tulia tu, relax, kunywa maji, tafuta maji, weka kwa glass, kunywa. Ni nini hiyo inakupatia wasiwasi? Ikiwa ni mapenzi ya Mungu kutimia, itatendeka. Lakini kwanza kabisa tutafute ufalme wa Mungu, tudumishe utakatifu. Mimi mbio yangu ambayo ninapigana nayo sio ya kupokea vitu hivi. Napigana mbio ili siku moja nirudi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Siendagi kanisa ili niendeshe gari ama ni receive. Ah, no, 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 no. Hapana. Kama ni kubarikiwa, nitafanya kazi na mikono yangu na Mungu atanibariki tu automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tuinuke kwa miguu zetu, tuambie tu Bwana tusaidie, atutoe katika upumbavu wa dini. Inuka tu. Ya mambo ya kujiweka tu katika hali ya upumbavu. Maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kutokuwa na maarifa. Chukua dakika yako mbili ukaweze kwenda mbele za Mungu. Ninapokaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Juma anapochukua usukani kuanzia mahali pale, nataka nipate mtu ambaye atainua sauti yake, aambie tu Bwana, niko hapa, nilikuwa nimepotea.
Nakushukuru. Wewe ni mwaminifu.
Baba yangu, niliweka mtazamo wangu katika mali na vitu vinavyoharibika, nikasahau ufalme wako.
Wacha Bwana,
Oh.
Nikajua kwamba
Ambie tu Bwana akaweze kukutengeneza na kukukomboa, akurudishe katika njia ya utakatifu, njia inayostahili.
ufalme wako. Wewe Mungu ambaye una
Asante Bwana, kwa maana unaweza Yesu. Hakuna mwingine kama wewe asubuhi ya leo Baba yangu. Tunarudi kwako Bwana tukisema ya kwamba Baba, kuna mengi ambayo tumetenda. Baba, kuna mengi ambayo tumekimbizana nazo pasipo kujua. Baba yangu, kwa ajili ya msukumo wa dunia. Yesu, tunarudi kwako mwana wa Mungu. Baba, ukaweze kuturehemu Bwana, ukaweze kurudisha uhusiano wetu kati yetu na wewe Baba yangu. Baba, ili tukaweze kudumisha utakatifu Baba, kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Tusaidie kwa maana unaweza. Baba yangu, tusaidie kwa maana Sisi ni wanao. Baba yangu, tumegundua mahali tumeangukia. Baba, tumegundua mahali tumeacha njia. Jehova, siku ya leo tumechelewa. Baba, tumerudi kama wanao waliopotea, tunarudi kama mwana mpotevu. Baba yangu,
Simama Bwana.
Baba yangu, ukaweze kutushika mikono tena Bwana. Baba yangu, ukaweze kutukubali tena Baba. Baba, tumekataa Baba Jehova kujiongoza na akili za dunia. Tumekataa msukumo wa dunia Baba yangu, tumekataa kuenenda jinsi watu wa mataifa wanavyonenda. Baba yangu, tumekataa kujificha katika neno lako. Baba yangu, ukaweze kutusaidia tu. Baba yangu, ukaweze kutusaidia tu, tusaidie tu, kwa maana unaweza. Baba yangu, unaweza, unaweza, hakuna mwingine kama wewe Yesu. Pokea sifa na utukufu kwa maana unaweza. Asante kwa maana umetukuka, umeinuliwa. Asante kwa maana unastahili.
Asanti Yesu, asanti Yesu. Mpigie mtumishi wa Mungu makofi. Pigia Yesu Kristo makofi kwa injili ambayo tumepokea.